Many thanks, Rajab, for that report. Let's continue on to Nyeri, where Nyeri Governor Mutahi Kahiga continues to face backlash over his controversial statement that he made during a burial in Nyeri, suggesting that the death of former Prime Minister Raila Odinga was God's plan to get the mountain region back to enjoying state resources that have been diverted elsewhere.
The embattled Nyeri Governor Mutahi Kahiga continued to feel the pinch of wrath of Kenyans over his reckless utterance about the death of late former Prime Minister and ODM party leader Raila Odinga, with a section of Mount Kenya leaders adding their voice to the long list of critics.
Tulishtuka sana kwa mambo ambayo iliweza kuongewa na gavana wa Nyeri, Gavana Kahiga, ambayo imeshtua kila mtu katika Kenya. Na kwa sababu tuko hapa kama magavana wa Mount Kenya East, tungetaka kusema matamshi ya Gavana Kahiga ilikuwa ni yake peke yake.
Hiyo sio tabia na desturi ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ndio tabia na desturi ambayo tunaona gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiwa nayo. Hiyo sio tabia na desturi ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ni tabia na desturi ya wakora, watu ambao hawana utu, watu ambao sio waungwana, watu ambao hawawezi kujua familia ya kiongozi ambaye amefanyia Kenya na Afrika mzima kazi ambayo inajulikana ya demokrasia, ya good governance, ni ya kutetea watu wa Afrika.
The leaders accused Governor Mutahi Kahiga of being insensitive, arguing that his remarks were an affront to African cultural values that demanded respect for the dead.
Our culture does not involve making mockery or celebrating other human beings or other human lives' death. It does not matter the relationship we had with those people when they were alive. It is not our culture to celebrate even the worst of our enemies' death, if there is such a thing, because we know that life is given by God and life is taken by God, and therefore we cannot have mockery or have jokes around deaths of our fellow human beings.
Speaking in his native Kikuyu language at a burial ceremony in Nyeri, Kahiga's controversial remarks were seen as politicizing and mocking the death of former Prime Minister Raila Odinga, suggesting that Odinga's death was God's plan to get Mount Kenya region back to enjoying state resources that had been diverted elsewhere.
Maneno hayo ni ya Mutahi Kahiga peke yake, wala si ya jamii ya Wakikuyu. Tunasema kwamba we condemn these utterances with the strongest terms possible. Na tunasema kwamba viongozi wetu mjue kwamba Kenya ni kubwa, tumejaa kila sehemu, tumechanganyikana, siasa za ukabila zimepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kusema kwamba Wakenya waishi kwa amani. Tunamuomboleza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na hata hiyo ofisi Mutahi Kahiga ako ndani ya governorship ilikuja kutokana na juhudi za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama sio kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, hata hiyo ofisi yenye yako ndani haingekuwepo.
Kahiga's comment has sparked public outcry, with a section of elected leaders and Kenyans calling for his resignation. On Wednesday this week, former primary teacher tendered his resignation as a vice chair of the Council of Governors.
I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks.
Auma Evans for KUTV, Nairobi.
Well, trans operations